Usitume nurse. Sasa unatuma nurse na kuna nurse mwingine. We mzee, mambo yako vipi? Hello. Sawa, ufanya hivi. Tuma kwa hiyo namba tu, tuma sahi sahi. Sawa? Aya, nitashukuru. Acha nimpigie jamaa mwingine hapa. Tuone mambo yake vipi. Hello.
Hello.
Habari.
Mzuri.
Wewe ndiye Baba James?
Ni mimi.
Mtoto wako class 8 hapa junior school.
Eh.
Oh, okay. Sasa huyu mtoto ameumia wakicheza na tumemkimbiza hapa kwa center hii hospitali iko hapa center, na daktari wanasema hawezi tibiwa kama hakuna pesa.
Kwa nini kama ni msiki inafaa shughulikiwe?
Lazima pesa ikuwe kwanza. So tumeona tukupigie, sisi hatuna pesa kwa simu zetu, hatuna pesa kwa cash. So wanaitisha 6,000. Wewe tuma 4,000 kwanza, ya ndio mtoto atibiwe. Unajua wanakimbizana na hii time, ndo time ya KCSE wasipite sana. Ya. Masaa bado inasonga na ameumia sana, ameumia sana. Nikupatie dakika 5 sawa? Au ukimbie kimbia haraka. Sawa.
Okay, sawa. Atulisema naitwa nani?
Nilikwambia naitwa John. Ya, Teacher John, mimi ni class teacher wake.
Umesema mko Mid Hill.
Tuko hapo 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 middle hapa nini hapa town.
Wacha nitume sister yangu hapo hapo ni nurse akuje ashughulikie maneno.
Nurse, hapana, mambo ya nurse wachana na mambo ya nurse. Wewe tuma pesa kwa hii namba tushughulikie mtoto. Wewe haja yako ni mtoto apone ama ni kutuma tumana? Mtoto anaumia.
Wacha akuje ashughulikie maneno kwa sababu ni nurse hapo Mid Hill na mtoto wako hapo, so siwezi kuja. Wacha sister yangu ashughulikie, ni nurse hapo tumtume.
Na tuko na kazi ingine ya kufanya. Tumeamua kushughulikia mtoto wako sahi haraka haraka, wewe tena umeanza kuzubaa. Kuwa mzee amechangamka, harakisha mtoto apone. Harakisha bwana. Pesa utume haraka haraka. Tuondokee hii maneno tuende kazi ingine. Usitume nurse. Sasa unatuma nurse na kuna nurse mwingine.
Mbona unakataa?
We mzee, mambo yako vipi?
Huyu ni kama mkora huyu. Mara KCSE, mara class 8. Sawa.
Harakisha mtoto apone. Harakisha bwana. Pesa.
Hata huyo mtoto amenisumbua sana, huyo kijana amenisumbua sana. Wacha akufe, wacha akufe. Wacha akufe kabisa, wacha akufe.
Wewe mzee, mambo yako haieleweki. Una huruma kabisa. Umeamua umesema mtoto akufe? Kwani huyu mtoto sio wako?
Una insist aje nitume pesa, una insist aje nitume pesa, una insist aje nitume pesa. Una insist aje nitume pesa. Hakuna pesa natuma na huyo kijana kama ni kufa wacha akufe na hakuna pesa na kutumia, hakuna pesa na kutumia. Umesikia? Ya, hakuna pesa na kutumia. Kwanza acha nipigie mwalimu. Hello. Yes teacher. Ya mimi ni mzazi wa James. Nilikuwa najaribu kuuliza kuna nini kinaendelea shule? James ako salama? Ya, na mbona napigiwa na watu hapa wananiambia ati James ako hospitali vibaya sana ameumia shuleni na nini na nini. Ah, these guys are forcing me to send money. They're telling me that James is in hospital, sijui what, what, what. There's so many stories. These guys are forcing me to send money. Wanasema ati James ako hospitali, sijui what, what. Tuma pesa, tuma 4000 kwanza, sijui tuma 6000.
Matapeli wamejaa Kenya hii sana. Kwa hivyo si mimi peke yangu nimecomplain. Yeah, because nimekuwa nashindwa hawa watu wananipeleka mbio namna gani? Kama ni mtoto sishughulikiwe, mzazi nitakuja baadaye kushughulika bili za mtoto za hospitali. Wananiambia hapana, tuma mtoto, tuma, tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa. Okay, sawa sawa. Thank you so much, teacher. Yeah. Sawa. Kwa hivyo hawa watu tujihadhari sana. Kama inakaa wamekula wazazi wengi sana kwa njia kama hii. Sawa, tajihadhari na wao kabisa kabisa kabisa. Okay. Sawa.
Aka kamzee kamepona. Tungekaosha pesa vizuri aka. Ana bahati sana huyu mzee mjinga.